Ni mwezi umepita tangu mzindue rasmi sasa biashara ya bucha nyamapori kwa kadri ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Nini hasa, mbona hatushuhudii sasa kitoweo hiki kivinjari mtaani?
Ni vizuri kwanza ufahamu kwamba biashara hii inafanywa na Watanzania. Upatikanaji wa nyama kwa kweli utategemea sana ufugaji kuliko namna ambavyo watu wengi walidhani unaweza kwenda porini tu ukafika ukakuta wanyama wapo ukawapiga na kurudi buchani. Wafanyabiashara wengi hawana uzoefu wa kwenda kuwinda kwa sababu walikuwa wanadhani kwenda kuwinda unaingia porini unakuta wanyama na kuanza kuwawinda. Kumbe kule ndani ya kuwinda zipo taratibu na sheria na namna ya kumchagua mnyama ambaye anatakiwa kuwindwa, kwa sababu swala la kutumia wanyama pori kama chanzo kutoka kwenye maeneo yao ya asili kinakwenda sambamba na dhima nzima ya uhifadhi endelevu.
Nashukuru kwa serikali kwa kuliona jambo hili kwamba ni changamoto katika kupatikanaji kwa maeneo hayo ya uwindaji, na sasa wametuita katika semina rasmi ambayo itatupa mwelekeo mpya na mtazamo mpya wa namna ambavyo tunaweza tukafanya biashara hizi, lakini pia kujadiliana hizo changamoto na kuzitatua kwa pamoja, na ikiwa na kufanya uwekezaji sasa katika mashamba ya wanyama pori ambayo ndio tunaona ndio dira kuu.
Ni lazima sisi wamiliki wa mabucha tuwe na mashamba. Kwa hiyo tunajiandaa sasa kwa mashamba, tutafanya vizuri. Kwa kikubwa ni kuchukua wanyama wetu tuwafuge, ndio tuwapeleke buchani kwa uhakika zaidi.
Ikumbuke kwamba biashara hii ya bucha za wanyamapori inazingatia sheria ya wanyamapori ambayo inaangalia uhifadhi endelevu. Nyama kama ya faru haitarajiwi kuonekana katika bucha za namna hii. Kutoka jijini Arusha, mimi ni Doto Kadoshi, ATV saa 1.